بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulivyoambiwa mhadhara kama hunu ni mhadhara muhimu sana. Ikiwa yamepatikana malezi mazuri, basi mji mzima kutoka rais mpaka yule mtu wa chini huwa mambo yanaenda vizuri, kwa kwamba yaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ameinukia vizuri. Na mimi alivyosema akhi wa habibi Sayyidi Ahmad, Sheikh Ahmad, mimi ni mgeni na si mgeni kwa upande wa town. Wale wananijua khutba za Ijumaa waniko TSS pale na Zawiyatul Qadiria, na usiku wa Ijumaa wa Masjid Nur huwa niko pale, na sana sana huwa niko safari. Mimi niko upande Manchester, tuna msikiti ambao unaongoza Masjidur Rahman, ni imamu pale, ni khatibu pale, na nimesoma hapa hapa, nimesomea Mambrui kwa alimamu Rahil Sayyidi wa Sheikhi wa Murabbi Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bid. Alhamdulillah, ni fursa kubwa sana kuwa na nyinyi leo inshallah taala, kwa zile experience tuloziona kwenye safari zetu na yale machache tutakayowafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutaendelea nao biidhnillah alkarim kwenye mada kama hii ambayo ni kubwa, ni pana sana. Kwenye ndugu zangu Al-Ihsan nilifanya, iko kwenye channel yao, ni Islamic Upbringing, takriban lesson 25 nimefanya na ziko kwenye channel yao kwa Kizungu. Na mara nyingine mkiniona nateleza teleza kidogo kidogo naongeza Kizungu, si kwamba najua sana wala nini, ni vile nimezoea. Mara nyingi huwa natoa khutba zangu kwa Kizungu kule. Sasa maneno mengine yakitoka mtanivumilia inshallah taala. Allah subhanahu wa ta'ala alisema ya ayyuhalladhina amanu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitumia ya ayyuhalladhina amanu, basi mfungue sana masikio yenu, ama yuamrisha jambo ama anawakataza jambo. Hapa anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na ahli yenu na moto. Kuna moto ndugu zangu, safari hii ndogo tuko hapa, kuna watu siku ya kiyama tukienda, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, na yote yanaamuliwa hapa. Sayyidina Uthman alipokuwa akienda makaburini akilia sana mpaka ndevu zake za kitiririka machozi, akiulizwa kwa nini, akasema hapa ndio huamuliwa, hapa mambo yakiwa mazuri hapa na mbeleni ni mazuri, ukaharibikiwa hapa kwenye kaburi lako, basi na kule mbele ni mabaya. Hasa tumepewa responsibility na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vijana, watoto, kupata mtoto ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni matunda ya ndoa. Ni wangapi wanaamka mausiku miaka na miaka wanaomba kupata mtoto hawapati? Ni wangapi, ndoa ngapi zavunjika baada ya kwamba mume amekaa na yule mke muda mrefu hapati mtoto, mara ataamua yuoa, mara ni hivi na nini, ile ndoa mpaka huvunjika. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa yule mtoto, ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni matunda muhimu ya ndoa, na mtu hunufaika na yule mtoto ikiwa umemlea vizuri, ikiwa ni mtu mzima, kesho yule mtoto ndio atakusaidia. Mwanadamu time yake hugeuka. Leo wewe ni baba, una nguvu, una nini, utakuja kuregea we kama mtoto mdogo, huwezi tena kula, kutembea ni shida, kazi huwezi kupata.
Pesa haziingii, umeregea kama vile vile, mpaka mara nyingine ulishwe, mara nyingine. Sasa yule mtoto wako ndio sasa ndiye amekuwa anaweza, anafanya kazi. Sasa ukimwandaa vizuri atakuja kurehemu ukiwa mkubwa, lakini ikiwa wewe hukumjali akiwa mdogo, basi siku ukiwa mkubwa na yeye pia atakuwa hakujali. Ndio moja alikuwa ana nyumba yake mzuri, na mara nyingi hukuku tokea, ana nyumba yake mzuri. Mamake akafa, akaamua kuambia babake, njoo uishi na sisi. Baada ya kumleta nyumbani siku mbili tatu, akaona kwamba mke wake saa zote maneno maneno, akawa amemweka nyumba ya nje na maaskari, hupelekewa chakula chake kama vile wanapelekewa wale wafanyakazi na maaskari, akamtoa kabisa. Hasa siku moja mtoto wake ni clever sana, ni mchoraji, yosoma, mtoto mdogo bado, akawa amechora vila mzuri hivi, akachora kinyumba kidogo kando. Babake akamwambia, nini hii? Akaambia, hii nyumba nitakapokuwa mtu mzima na mimi ukija kunisumbua nitakupeleka kwenye hichi kinyumba kidogo ulivyompeleka babako. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, hapa hapa utalipwa insha Allah. Wakati hauruhusu sana na mada ni ndefu sana. Baba na mama lazima washirikiane, ule mtoto awe mtoto, awe mwanadamu, awe mifano, awe mfano mzuri kwa wengine, lazima washirikiane. Lakini leo tutaangalia upande wa baba peke yake, kuangalia namna gani aweza kuchangia baba yale malezi ya mazuri, ama yule mtoto afeli. Baba afeli yeye kwenye kumlea yule mtoto, na yule mtoto atafeli kwenye mambo yake. Mwanzo ya kuelewa ni kwamba kuna haki, kila mmoja ana haki. Una haki kwa babako, babako ana haki na wewe, jirani yako ana haki na wewe, na wewe una haki na yeye. Kuna huquq. Ulama huquq ya watoto kwa wazazi wao walizigawanya sampuli mbili. Walisema kuna huququn ma qabla alwilada, kuna haki mtoto wako ana haki na wewe kabla hajazaliwa kabisa, na kuna huquq ma ba'da alwilada, kuna haki baada yule mtoto kuja duniani. Ndio moja alikuwa yasumbuliwa sana na mtoto wake na nini, akawa mtoto miaka 15, akaenda kumuuliza shekhe, ndio mimi mtoto nijiandae lini mimi kwamba kumwandaa vizuri ndio aweze kuwa ananisumbua sana? Akamwambia tayari uko mbali sana, manake ilikuwa huko mbele umeharibu, sasa ndio hapa leo watatizika. Sasa huququn kabla alwiladati ya kwanza, na hapa ndio pachangia kabisa kwenye kutengea yule mtoto na kuharibika. Mwanzo kabisa unaambiwa haki ya kwanza ya mtoto wako juu yako ni ikhtiyaru ummi salihati tayyiba, kumchagulia mama mzuri, mama ambaye atakuwa ni madarasa ya kumlea yule mtoto. Si kumchukua yoyote hivi na twende, utakuja kujuta mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea guidelines, sampuli ya kumchagua yule mwanamke. Utakapokuwa unataka kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake huchaguliwa kwa mambo kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa mambo manne: ama kwa mali yake, ama kwa sura zake, ama cheo chake, ama dini yake. Ikiwa umemuoa kwa ajili ya mali, aweza kuwa maskini. Ikiwa umemuoa kwa ajili ya sura, atakuwa mtu mzima, mara wrinkles zimtoke, mara yuazaa amefura, mara nini, ma stretch mark na nini, kila kitu utaanza kumchukia. Na lakini ikiwa umemuoa kwa ajili ya dini yake, hapo Mtume wa sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini, tafute kabisa mwenye dini, hapo utakuwa investment yako umeifanya vizuri. Na mwanamke vile vile anapokuja mtu kutaka kumwoa, naye lazima aangalie dini. Mtume wa sallam alisema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, Akija mwenye kuwa dini yake ni mzuri, ni ya Kiislamu, akhlaqi yake ni mzuri, mumuozeshe. Haya mawili. Lakini leo priorities tumezibadilisha. Waangalia mwanzo ana kitu gani, ame nini, pengine hata usiulize dini yake, pengine hata usiulize wasali asali, bora ana degree, bora ana kazi, bora ana nyumba, ana kitu fulani, pengine naye atakwenda mtoto wako aingie kwenye hiyo ndoa, kuna matusi, kuna hii haya na yale, hakuna akhlaqi, hakuna nini pale. Tayari kwenye kuchagua, ukifeli hapo safari ni mbaya. Sasa mwanzo kabisa kutengea wale watoto na kuharibika ni kule unapomchagua baba ama mama. Wanapochaguana wakawa wamefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata dini, yule mwenye dini, sasa mambo yatakwenda vizuri. Kwanza kabisa ukitaka mambo yaende vizuri ni dini. Mengine hiyo alahbabu fillah ni kuwa yale kabla, kuna zile huquq kabla alwilada. Wewe kabla hajazaliwa umeshamchagulia mama mzuri na ushaletewa yule mama, kuna dua tayari. Siku ya kwanza tu Mtume wa sallam alisema, ushaletewa mke wako, mweke mkono hapa, msomee dua. Wataka kulala na yule mke wako, kuna dua tumewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa umeiacha hukujali, washirikiana na shetani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akasema law anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Ukishaomba hiyo dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faqudiya bainahuma, Mola akawa amehukumu kwamba watapata mtoto pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yadhurruhu, yule shetani hatomdhuru. Tayari ushamprotect na shetani ambayo humharibu yule mtoto. Baada ya hapo ni tena uombe dua. Kabla ya hapo, kama walivyokuwa wakiomba mitumi, kama Sayyidina Zakaria qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe na mimi, ni gift na mimi dhurriya mzuri, watoto wema, watoto wazuri. Omba promise ya Mwenyezi Mungu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Sasa lazima tufanye bidii mwanzo, kabla yote tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huququn ma ba'da alwilada, ushamuoa, ushasoma dua yako, mtoto ashaingia insha Allah, hakudhurika na shetani. Kuna huquq sasa, mtoto amekuja hapa duniani. Baada ya hapo, kwanza ni kumtafutia environment ambayo utakuwa utamlea yule mtoto. Ikiwa environment ni mbaya, na mtoto lazima atakuwa akiwa ni mbaya. Environment ni very very important. Mwanzo environment ianze nyumbani, ianze nyumbani, iwe kuna utulivu baina ya mama na baba, kuna heshima baina yao, si huyu anamtukana huyu, huyu anamtusi huyu, huyu anampiga yule. Mtoto ni kama kompyuta kabisa, yurekodi kila kitu. Ataondoka na yeye kwenda kufanya kama hayo kwa mke wake ama mume wake. Sasa environment, mazingira yale unayomleta mtoto mwanzo yaanze nyumbani, sasa ndio utoke nje. Ukitoka nje nayo lazima baba aangalie mazingira mazuri. Ikiwa mazingira kuna wazazi kuteta, kutukanana, kufanya, ujue yale yatakuja kumharibu baba. Ikiwa wewe humuheshimu, wataka sakina, wewe wataka utulivu. Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, upate utulivu. Lakini ikiwa wewe humpi utulivu yule mwanamke, atakupa vipi utulivu? Faqidu shay'i la yu'tihi, ikiwa yeye hana utulivu, ukiingia wamtukana, ukiingia wamtusi, akifanya sicho kila kitu, hana utulivu, hawezi kutuliza na wewe. Hasa ya kwanza muhimu tena ni ihtiram, ipatikane heshima baina ya baba na mama.
Watoto waone mnavyopendana, mnavyoheshimiana. Nyumba ni mahali kumetulia. Baba amfundishe mtoto kumheshimu mamake, na mama siku zote, huyu ni babako, muheshimu, yaenda mbio, yafanya yonini, yakusomesha yote. Amfundishe yule mtoto kwamba huyu ni babako, ni important in your life, lazima muheshimu. Na mama na baba vile vile siku zote wasiwe ni timu mbili, mtoto yaenda yamlilia mama, mama yampa maneno, babako ni hivi, na akaenda huku atupiwa huku, huku arejeshwa huku, itakuwa ni kama vikundi viwili. Lazima muwe one team, teamwork. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ikiwa wamlea mtoto kwenye mtaa ama area kuna madrugs, madrug dealers, manini, yale mazingira yatakuja kumaffect yule mtoto one day. Mtoto aliolewa mahali kuna madrugs na manini, ukimlea na Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si sawa. Kuna nchi nyingine moja aliniambia, bibi, mbona mtoto wangu hivi, mara yanitukana, mara hanisikizi, mara ni na nikamwambia, wewe mfano mtoto ama mtu yafanya kazi kwenye mashimo ya choo. Sasa kuna mwingine yafanya kazi kwenye duka za utur, mafuta mazuri. Sasa huyu mwenye mafuta mazuri akija nyumbani kunukia vizuri, si ajabu. Ashay'u min ma'dini la yustaghrab. Sasa na huyu naye akija nyumbani yuanuka, si ajabu. Sasa mtoto wako ukiwa umempeleka huko uzunguni na wapi na nini, akifanya kama wengine wanavyofanya, si ajabu. Na yule anaolelewa Madina akitoka ni hafidhul Qur'ani, yatoa khutba, yafanya, si ajabu. Ni yale mazingira, wote wanasoma, kila mmoja kimbia kusali, lakini kule kila mmoja huyu hasali, huyu hafanyi, yule yafanya hayo. Sasa inakuwa ni very simple and very easy yule mtoto kuharibika. Environment ni very important. Skuli very important. Wewe baba unapomchagulia mtoto wako skuli, angalia anapata malezi kwenye wale walimu. Kuna skuli tuloziona kwenye masafari yetu na nini, subhanallah, vitoto miaka 5 za fundishwa sex education. Sex education. Mwalimu alikuja kuleta complaint kwa head teacher, akamwambia nimevikuta vitoto viwili 11 na 12 wa kike na kiume wanafanya sexual intercourse chooni pale, waliyadhu billah. Akija anaambia la kushangaza nini sasa? Sisi tunawafundisha kwenye klasi, wakienda ku practice kuna shida gani? Akaambia warning ni yako wewe, usije tena kuniletea. Siku nyingine tena baada muda akaona tafshani, akaenda tena kumwambia, akamwambia wewe fadhali wacha hii skuli, nenda katafute kwingine. Sasa ikiwa wewe watoto wako wale ya kwenye skuli kama hizo, drugs ni very normal, huyu yavuta, yule yauza, yule yafanya, yule hivi. Vitoto miaka 8 ivapatiwa condom, ambia in case ukifanya uje iwe ni safe. Vitoto miaka 10, mimi nimekuja kuipata prescription, naletewa miaka 11. Mimi ni pharmacist by profession, naletewa na mama aliyobeba prescription ya contraceptive, analeta ataka yule mtoto wake asishie bebe mimba. Sasa ikiwa environment ni hizo, ndugu zangu, hakika zita affect yule mtoto, na wewe baba ndio utaamua sasa. Ukiwa wamlea mtoto wako kwenye toxic environment, sasa hakika itakuwa inakuja kumaffect. Lingine ni jina, ikhtiyaru ismi aljamil, kumchagulia jina mzuri lina athari kubwa sana kwa mtoto. Majina ya mitumi, majina ya watu wema yana athari mzuri sana. Mimi shekhe langu akiitwa Sheikh Muhammad Al-Hadi. Sheikh Muhammad Al-Hadi ni jina la babu yake wa kabla miaka 400 akiitwa Sheikh Muhammad Al-Hadi. Sheikh Muhammad Al-Hadi huyu alhamdulillah alitoka mwanachuoni, na kuna kijana wake mjukuu wake aliitwa Muhammad Al-Hadi. Kuna Al-Hatimi, huyo ndugu yetu Al-Hatimi aliitwa Muhammad Al-Hadi, alhamdulillah yuko kwenye dawa. Tuacheni yote hayo, tuna shekhe yetu Sheikh Ahmad hapo, Sayyid Ahmad ni babu yake mwenye Badawi, Ahmad Badawi.
Alhamdulillah, ukitabaruk kwa ikhlasi ni ya mzuri, nampa ya Rabbi jina hili mzuri, mpe zile sifa za wale wazuri. Alhamdulillah, yule mtoto mara nyingi hupata zile sifa na nini. Sasa unapomchagulia jina mzuri tayari insha Allah Mwenyezi Mungu huzitia baraka. Wewe baba umelichagua, lakini leo mtasikia kuna wengine mpaka majina ya Ronaldo ni Waislamu, subhanallah. Hasa muhimu, Sayyidina Abdullah ibn Abbas alisema, tulimuuliza ya Rasulullah, qad alimna haqqa alwalidi, tumejua haki ya wazazi wetu kwetu, umetufundisha tumejua. Fama haqqul waladi, sasa mtoto wangu ana haki gani na mimi? Akamwambia an yuhsina ismahu wa yuhsina adabahu, jina lake alichague jina mzuri na amfundishe akhlaqi nzuri yule mtoto, ni haki yake. Sasa jina ya kwanza tulisema kuhakikisha kwamba mama mzuri, mtoto atatoka kwenye nini mzuri. Baada ya hapo yale mazingira yaanze nyumbani na kutoka nje. Ukimlea mtoto maskani ambapo kuna drugs hapa na pale, usishangae siku moja na yeye akawa yauza. Usishangae siku moja ukamwona yavuta, ataanza pole, hata kama yasali, hata kama yafanya, onja tu kidogo, hii ni sigara tu, ni mara moja tu, ni hivi tu. Wanafundishwa kuna shortcut, wasumbuka sumbuka, uza tu kidogo, hii utapata pesa mara moja, utakuwa milionea. Wasumbuka sumbuka, ya Allah, tayari. Sasa ule mtaa pale mahali, yule baba akiamua kuendelea, mimi nitamlea hapo hapo. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, ondoka kwa ajili ya sasa. Wewe utakuwa umemfeli yule, ni wewe umefeli na umemfelisha mtoto wako, ukiwa waendelea kuinsist kwamba mimi nitamlea hapo hapo kwenye environment hata kama ni mbaya. Sasa la lingine tulosema ni jina mzuri kuhakikisha. La nne ni kuwa kumpa malezi ya dini. Malezi ya dini ni muhimu, lakini wewe kabla ya kumpa, wewe unayo malezi ya dini? Mwanzo ujifundishe malezi ya dini nini. Mwanzo haki yangu kwa mke wangu mimi nini? Mke wangu ana haki na mimi, haki zake nini? Na mimi haki zangu kwake nini? Wale watoto wangu haki zao nini? Tarbia mzuri ni ipi? Akhlaqi mzuri ambayo itamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Sasa kwenye mazazi au kwenye malezi wanaanza mwanzo kabisa, anaanza mama. Kuna mambo huwezi kushirikiana na yeye kule kwenye pregnancy, huwezi kumsaidia, utaweza tu kama ni kumnunulia vitu, kufanya, lakini zile shida zote na matatizo ya kukosa usingizi na nini ni yule mama peke yake. Kwenye leba huwezi kwenda na leba na yeye nipunguzie na mimi maumivu kidogo, nikusaidie na kupenda, huwezi, ni kumwombea tu Mungu. Kule kwenye breastfeeding mwambie na mimi nipe moja nini nimnyonyeshe, huwezi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa nani haki zaidi wa mimi kumtenda mema, akasema ummuka. Akaulizwa tena akasema thumma ummuka, thumma abuka. Si kwamba amemdharau baba, lakini yale mazito na shida na matatizo anayopata mama kwenye kumleta yule mtoto hapa duniani. Baada ya hapo sasa ndio wewe mzazi unakuja. Na Sayyidina Ali alisema aya hii ni alipokuwa yafasiri ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, akasema maana yake adibuhum wa allimuhum, wape adabu mzuri, akhlaqi mzuri na elimu mzuri. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema munapowalea watoto wenu wafundishe mambo matatu. Ya kwanza, hubbi nabiyikum, mtoto mfundishe, mjaze moyoni kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye qudwa hasana kwa yule mtoto. Atamjua vipi? Asome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fundishe sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mingine wa hubbi ahli baitihi, wapenda familia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qiraati alquran, na kusoma Qur'an, Fundisheni watoto wenu, wapeni Qur'an. Hasa baba kwenye malezi, different stages ya yule mtoto kuna different needs. Si kwamba yule kitoto kidogo na yule miaka 15 ni sawa sawa. Wazazi watajua kabisa, yule atakupeleka mbio ajabu, huyo atakuzungumza azungumze. Akiendelea kana 17 18 pale, yeye mwenyewe amejiona yuko sawa, nami akuona wewe hata huelewi mambo, ni yeye tu kila kitu. Kuna namna ya kwenda na yeye akiwa mtu mzima, kuna namna ya kuenda na yeye. Na upbringing ama kumlea yule mtoto siwe lazima ulivolewa wewe. Zile siku na siku hizi ni different, ni nyingine. Tuko siku za digital challenges, difficulties nini. Ukimwambia hakuna ruhusa TV, hakuna ruhusa simu, hakuna ruhusa hizi, haiwezekani, itakuwa ni tabu. Sasa ulivolewa wewe sio vile vile utamlea wewe, unakwenda na ile time tu, zile challenges ambazo ziko mbele yetu una deal nazo hapo wewe kama mzazi. Sasa la muhimu hilo ni la nne. La tano ni kwamba alihtimamu bitaalimihim, kufanya bidii kumpa elimu yule mtoto, ndio nuru kwenye giza. Yule mtoto akawa na elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba alikuja, qultu ya Rasulullah, alisema nimemuuliza ya Rasulullah, alilwaladi alaina haqqun, je, mtoto ana haki kwetu? Ka haqqina alaihim, kama haki yetu sisi juu yao. Akasema naam, haqqul waladi ala alwalidi, haki ya mtoto juu ya mzazi wake, an yuallimahu alkitabata, kumfundisha, kumpa elimu in general, wasibahata, kumfundisha kuogelea, na warami, kumfundisha kazi kama kuinja ama kazi kumfundisha. Sasa ya muhimu wewe kama mzazi, kama baba, ukitaka yule mtoto wako afaulu na wewe uwe umefaulu, usije kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha umemfundisha. Kuna yale ambayo ni wajibu, kuna sala, kuna zile saumu, kuna mambo ya muhimu uwe umemfundisha. Kuna haya ni halali, haya ni haramu. Mweleze kutoka udogoni mtoto wako, umfundishe fiqhi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa ni kidogo, lazima ajue. Mtoto aweze kubaligha akiwa miaka 9, lazima ajue kuoga janaba. Mtoto cha kike lazima kijue kina hedhi, kitasali vipi, ni siku gani, siku ngapi na nini. Akija kuolewa ana periods, atakuwa vipi ile ilaka yake, na lazima umfundishe. Ni responsibility yako, utakuja kuulizwa mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu kubwa wale watoto kuwa affected na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sera za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe hata huna habari wala haya, hata uingilii wewe mwenyewe hujui la fiqhi wala hadithi wala sera wala za masahaba wala zote, inakuwa ni mtihani mkubwa. Na mtoto akiwa ameanza kukua, amekuwa sasa ana age ya kuoa, lazima mfundishe kule kuoa nini, haki za mke wako nini, haki zako nini. Asiende yalla yalla hivi akawa yeye hapa anaambiwa zawajtuka wa ankahtuka, na yeye akwambia zawajtuka, na mimi pia nimekuozesha. Zawajtuka, nimekuozesha, wa anka, nimekunikaisha huyu, na mimi pia zawajtuka, na mimi pia nimekuozesha. Huwa hata kule kuitikia inakuwa ni tabu. Sasa yule mtoto lazima awe baba ni qudwa hasana. Baba yuenda msikitini, amuone yule mtoto aenda msikitini, yule mtoto amuone yule baba ukienda msikitini, enda na yeye. Ikiwa wewe huendi msikitini, hujali zile sala zako, akuone wewe ni tariku sala, tayari wamfeli yule mtoto, tayari wewe wafeli. Kuna kijana miaka 7 8 alikuja siku ya Ijumaa msikitini, akasikia kwamba salatul fajri ina fadhila kubwa sana, rakaa zake mbili kabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Je, zile za faradhi ni vipi? Akasema na mimi nataka kuja. Akaambia babake, si tuende na sisi alfajiri? La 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 la. Akaenda na kwa yule jirani yake ambaye anakuja msikitini siku zote, babake hata hajali kwenda msikitini.
Anakuja msikitini akamwambia, ami, mimi na mimi alfajiri ukienda nitakufuata. Akamwambia hakuna shida, basi mimi nitaamka polepole nikufuate, twende, nitatoka, nitarudi polepole bila mtu hata kunijua. Karibu miaka mitatu minne yoenda, mara ghafla yule ammi akafa. Akaonekana nyumbani amekaa kando, yualia yualia yualia. Baba akamuuliza, una nini mwanangu, mbona kuna nini? Akaambia, huyo jirani alikufa, lakini natamani ungekufa wewe. Huyu akinipeleka mimi msikitini, akinikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wewe hata msikitini huendi, wewe uko baidi na rahma za Mwenyezi Mungu kidogo kidogo. Sasa akawa ameshtuka, akamwambia, mwanangu, kuanzia leo mimi insha Allah siwachi kwenda salatu alfajiri, tutakwenda pamoja. Ni muhimu. Hasa mengine ni dini, kumpa dini. Kuna na dunia, ndugu zangu. Mtoto mwandae, mpe silaha za kuendelesha maisha, mfundishe kazi, mpe masomo ya dunia. Masomo hakuna ya dini na dunia, masomo yote ni ya dini. Kule kwa pilot, lazima Muislamu lazima awe pilot, lazima daktari, lazima yote. Mtoto wako wa kike lazima mfundishe, mpe dini vizuri, ndio aende kusoma university. Nilisoma ndugu zangu, kuna ma hall of residence pale, subhanallah, mausiku na mengine watu wanaingiliana, huyu analala na huyu, huyu analala na huyu mpaka usiku, wengine anakwenda analewa, wengine anastarehe, wengine subhanallah. Utakwenda wampeleka mtoto wako kukuletea degree, atakuletea degree. Kuna kisa kimetokea hapa, mtoto ameshikwa, yuko nyanya yuaenda na yeye kwenye supermarket, njoo wewe degree, njoo wewe degree. Mmoja akamwambia, mbona nini wakiita kitoto kidogo degree? Akamwambia, binti yangu nilimpeleka mimi, sikumfundisha dini wala nini, kwenda kuniletea degree, ameniletea hichi kitoto cha haramu. Sasa kimebakia mimi ni kile. Sasa mtoto wako wa kike, fanya bidii, mjenge kidini vizuri, ndio aende asome. Ukimpeleka hivi hivi, hatari. Wallahi ni maradhi ndugu zangu, wanalala na wengine. Mimi nilikuwa nafanya kwenye pharmacy next to university, asubuhi kuna queue hapa mpaka barabarani, wanangojea kupatiwa zile tablets za nini. Kuna mwenzangu pale akizitoa zile emergency contraceptive wanaziita morning after pill, manake usiku walifanya, sasa sije nikabeba mimba. Subhanallah, wengine utaona ni watoto wa Kiislamu, mabinti ya Kiislamu watakuja wengine miaka 13. Sasa hakikisha yule binti yako, mimi simsomeshi yule binti yangu, wacha asome tu hapa dini, kuna nini? Sasa utamchukua binti yako upeleke hospitali, ukamwambia daktari, nataka daktari wa kike, mimi nataka nasi wa kumzalisha wa kike. Sasa atatoka wapi kwa kila mmoja atambana yule wake nyumbani? Kuna breast screening medically, wanawake waangaliwe kansa kwenye chest yao, ama kuna smear test wa ambao kwenye private area yao wanatiwa vitu fulani kuchukuliwa ile sample kuangaliwa isije ika develop cancer. Sasa ikiwa wewe wanawake wa Kiislamu hawasomi, si atafanywa na wanamume? Sasa pale itakuwa ni mtihani. Lazima mabinti yetu tuwasomeshe, lazima vijana wetu wawe mapilot, madaktari, mabinti yetu wawe manurses, midwives, doctors. Kesho ndio kesho wakienda kufanywa test, alhamdulillah, kuna mwanamke Kiislamu pale namwangalia, lakini ikiwa ni mtu kafiri, si Muislamu, yamfungua kwenye tupu zake mwangalie, ni hatari. Lazima tuwape dini kabisa. Tulisema tuhakikishe mzazi, iwe ni baba iwe ni mama, ni mzuri mcha Mungu kwenye ile ndoa. Ya pili, kuhakikisha mazingira mazuri nyumbani na nje, na kuhakikisha tumemchagulia mtoto wetu jina mzuri insha Allah, na Mwenyezi Mungu ampe zile sifa mzuri za yule mtumi ama wali ama mtu mema. Baada ya hapo umempa malezi mazuri ya dini, ulimfundisha elimu ambayo tunasema ya dini na dunia yote, na hakikisha mtoto wako unapomsomesha usimchagulie kosi fulani fanya lazima. Mara nyingine atakuwa yukusomea wewe, haenjoy, hafanyi, bora babangu ataka mimi, atakwenda mwisho ile kosi hata huiacha na atakosa kazi.
Utakuwa umemfeli yule mtoto. Utakapokufanya jambo, hakikisha umeshauriana na yule mtoto, si kama watoto wa zamani. Hakikisha umekaa na yeye. Lingine la tano muhimu, isiwe ni mkali tu wewe saa zote, wewe ni mkali, mtoto hawezi kukuapproach, hawezi akazungumza na wewe, hawezi akawa na matatizo yake kukueleza wewe, hukuogopa wewe, tayari bakora yako iko tayari. La, uende na yeye pole pole, si kwamba kuna matusi amtukana, wewe mpumbavu, wewe huelewi, wewe ni hivi. Atakuja kukuchukia wewe, alafu atachukia ile nyumba, alafu sasa atatafuta wa kuzungumza na kupumbana yeye, atakwenda mitaani, atapata mwingine, atamtia fikra mbovu. Sasa wewe utakuwa umemfeli na wewe umefeli kwenye. Sasa la muhimu, solution nini? Ni rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akilea watoto kwa rahma, ukae na yeye ukiwa umwambia bil mau'izati alhasana bil hikma. Lazima watoto wa leo uform friendship na yeye, uwe ni rafiki yake, aweze kuzungumza na wewe jambo lolote. Otherwise zile nini atapata kwengine advice ambazo ni mbovu, atakwenda kuharibika. Lingine muhimu, ayu ahbabu fillah, ni mzazi hakikisha financially unamsupport yule mtoto inavyotakikana, si chakula cha nyumbani wala nguo. Anavyotoka nje, kama kuna pocket money fulani skuli ama nini, hakikisha yuapata. Ikiwa hapati, atatafuta kwa njia ya means zingine, kuuza drugs. Umpi wewe chochote, umkalia ngumu kabisa, ataambia uza hii kidogo utapata. Kwa nini waombaomba kila siku wewe? Peleka tu hii kidogo, sasa hivi utapata shilingi 1000. Sasa hivi lazima umfanyie maarifa, mwangalie mahitajio yake, mpe kiasi, usimpe zaidi akaanza kununua masigara na mengine machafu, wala usimbanie sana. Hakikisha amepata, haombi kwa wenzake, wala asimpeleke kwenye mukhaddirat akafanya mambo akauza kule kupata. Umembania sana, utakuwa umemharibu yule mtoto wako. Mengine la muhimu kabla kumaliza inshallah, ni wewe nyumbani kutia haya masatellite, haya hizi internet na satellite channels. Kuna mara nyingine wewe kuna zile channel chafu chafu, umepanda kulala kupumzika, mtoto wako wa kike angalia machafu uloleta ni wewe baba nyumbani. Siku hizi ndugu zangu tuna ma internet, na hakikisha kuna namna waweza kuziblock hizo nini sites chafu chafu, waweza kuzungumza na watu wa internet. Usione binti yako umelala nyumbani, yuko hapo, yuko dunia mzima, yazungumza na moja France, akimaliza kule, na hatari kubwa, na utakuwa umefeli ikiwa hukumpa advice ukamweleza hatari. Wallahi, kuna moja alikuja kutulia, anasema binti yangu ninamjua yuko nyumbani amelala na hatoki, akitoka utoka na ninja. Akawa ameanza kupendana through Facebook na WhatsApp na mwenzake, akawa anamwambia kama kweli ninakupenda, nataka nikuoe, nikuone, nionyeshe, na nikumbe yamrekodi akhi. Akafungua, nionyeshe hapa, nionyeshe pale, akamrekodi, wameteta, akaenda kuzisambaza kila mahali, waliyadhu billah. Wewe muona binti yako yuko nyumbani hatoki, lakini ujue yuko dunia mzima. Leo yuko Amerika, baada kidogo yuko hapa Kenya, baada kidogo yuko mahali fulani, baada kidogo mpaka uchi wake aweze kuonekana. Hasa pale muhimu wewe baba umjulishe hizi hatari, kuna hatari fulani, usiwe ukaambiwa tu mimi nakupenda na kufanya nini ukajifungua fungua. Kuna wengine zikasambazwa mambo yao na manini hatari, alafu zile internet iwe kuna time ikifika usiku wazizima zile internet site chafu chafu, wazibloki zile channels ambao umezileta wewe mwenyewe ndani ya nyumba yako wazilipia. Kuna nyingine ni chafu, zibloki, zitoe. Utakuwa umechangia yule mtoto kwa yuwafanyika vizuri inshallah. Lingine baba, usiwe too busy na yule mtoto. Wewe watafuta riziki mchana usiku, mbio mbio mbio, huna time hata kidogo kukaa kujuliana na yule mtoto. Umesoma madarasa, umesoma nini, skuli, grade gani, na wewe hata huna habari. Mama yuenda na yeye wasoma, wewe waenda tu mbio mbio. Kijana mmoja babake ni lawyer, Akaambia baba, wewe huonekani, mimi niko very busy, huenda mbio Amerika. Akawa anamwambia baba, nakuuliza swala moja, wewe wapata ngapi kwa sali moja? Akamwambia $60. Maskini akaanza kuchanga polepole, kuziweka kuziweka. Akamwambia baba, nimepata $60, can I spend 1 hour with you please? Mimi nataka kuspend 1 hour, vile unauzia wale niuzie na mimi ni rehemu, ni spend 1 hour na wewe. Sasa umemfeli. Ikiwa wewe humpi time, atapewa nje. Ile time tumalize insha Allah taala, bado moja tu tumalize insha Allah. La mwisho, qudwa hasana. Baba wewe uwe ni qudwa hasana, ni kiigizo chema. Ikiwa wewe usali, yule mtoto ataona ni sawa kusali. Ikiwa wewe wampiga bibi yako mbele yake, ataona ni sawa. Ikiwa wewe watusi watu, ikiwa wewe dhulumu watu, wewe ni mrongo, wewe zote, baba atakuona wewe vile unavyofanya ndivyo sawa. Uangalie example, nimefanya kazini, kuna moja drug addict anakuja anasema, mimi nilipokuwa nakuja hapa takriban ni miaka 30, huyu binti yangu sasa ameanza kuja hapa takriban miaka 26, twaja pamoja kusaidiwa kutolewa zile toxic ndani ya mwili. Hasa huyo ikiwa ni drug addict, wewe angalia footballer David Beckham, mtoto wake afanya nini? Wacheza mpira. Ukimwangalia boxing, Chris Eubank mtoto wake afanya nini? Wacheza boxing. Mwangalie Sheikh Ahmad hapa, babake ni Sheikh, afanya nini? Yatoa mawaidha. Hivyo hivyo baba, mtoto hukusoma huona hakuna kama wewe, hukusoma wewe, na wewe ukiwa ni qudwa hasana, na yeye ataendelea hivyo hivyo. Na wewe ukiwa umemfundisha machafu, umemfeli, atafanya hivyo hivyo. La mwisho ya alahbabu fillah ni kwamba mtoto tuhakikishe marafiki zake, tuhakikishe anapokuwa yuwaoa tumchagulie mke mzuri, na yeye ataendeleza maisha. Otherwise atakwenda baada ya miezi 6 arudi nyumbani, ameharibu kila kitu kule, kutukana na yeye vile alifundisha hapa akanini. La mwisho ni umwombe dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la tad'u ala anfusikum, musiapize nafsi zenu, wala tad'u ala auladikum. Amekukasirisha sana akanini, kamwapiza, nenda wewe korofi, utakuwa hivi, Mungu akufanyie hivi na hivi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweza kuwa umefika, kuna time inafikana pale malaika aweza kusema amin na mambo yakaharibika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni responsibility kubwa sana na muda hautoshi inshallah taala, kwa wakati mchache tuliobakia nao inshallah, ikiwa kuna maswala na Sheikh Ahmed yuko na sisi. Wajazakumullahu khairan ala husni istima'ikum inshallah.
Shukran, shukran jazilan Sheikh Muhammad Abubakar, hakika muhadhara qayima, fawaid jamma, ja'alahu Allahu fi mizani hasanati. Nafasi ni ndogo, dakika ni chache. Kama kuna masuala tuweze kujibiwa kwa haya ambayo kwamba yameelezwa. Mtu chochote atakuuliza linalofungamana na malezi, jukumu la baba, na tutapenda wale ambao kwamba hawajauliza ili tuweze kupata masuala mengine na wengine pia nao wapate nafasi ya kuuliza. Kuna mtu ana suala ama muhadhara ulikuwa?
Na njoo karibu.
Swali langu ni kwamba pale unapooa unakuwa na bibi na bwana. Je, ikiwa bibi ni Mkristo hana dini, je, naweza kumfundisha dini ama nikaachana naye kulingana naye hana dini yule bibi, nikatafuta bibi wa Kiislamu, na huku bibi wa Kristo nimempenda, nataka kumuoa. Je, hapa nipige vipi?
Ikiwa hana dini na dini yake ni ya Kikristo ulivyosema, ikiwa unaweza kumtafuta mwingine tayari Muislamu, yasali, yafunga, yapaa, yafanya yote, ni mbabi aula umpate yule. Lakini umempenda huyu na si Muislamu, mwanamume Muislamu amekubaliwa kuwaoa ahlul kitabi ambao ikiwa wako leo kumuoa, ikiwa wako kumuoa ahlul kitabi, ukamfundisha ukawa mpaka wamsilimisha mpaka aingie kwenye Uislamu. Sasa ikiwa atashikilia tu pale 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 pale, kuna shida zilizotokea. Kuna wengine tuliona uzunguni, baada ya miaka kadhaa watoto huenda na mama yao na baba ametupwa nje, wale watoto wamewacha dini. Riski ni kubwa sana. Uislamu mwanamume ulimkubalia kwamba ahlul kitabi unaweza kuoa, umemwomba, umempenda, umeambiwa mwangalie mwanamke mzuri mwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini taribat yadak, mwangalie unapomchagua, mwangalie mwenye dini, yule atakuja kuwalelea wale watoto wako. Akija kugoma, amekataa kusilimu na akawa imefika time mumewachana, ankwenda na wale watoto wakawa ni Wakristo, si na wewe pia umechangia pale, ukaifuata ile nafsi yako na mapenzi na manini. Wewe unapoambiwa fadhfar bidhati dini, umeiweka kando, umefuata nafsi yako, kuna risk pale. Hiyo unajua utamsema mwanamume mwanamke, lakini yeye kwamba alimpenda mwanamke akubaliwe, lakini mwanamume ahlul kitabi inshallah.
Nafikiri jawabu ni kuwa Muislamu kumuoa Muislamu ndio unafaa. Ikiwa si Muislamu ndoa haisihi. Na ikiwa ni ahlul kitabi, umeweza kupata huyo ahlul kitabi, basi ikiwa mtaachana itakuwa ni sababu ya wale watoto wako kuwa makafiri, vile vile haifai. Lazima uhakikishe yule unayemuoa mwanzo wewe uwe na dini. Saa ingine wengine wanataka kuoa yeye mwenyewe hana dini, kisha utafuta tena wasiokuwa Waislamu. Bila shaka wanazuoni wengi upande huu wamekataza, ni jambo la riski mpaka uhakikishe utampata mtu ambaye kwamba kweli ni ahli kitabi, na hao kupatikana sasa hivi ni shida na tabu. Naam, nafikiri maratibu wetu wapendwa, time imeisha sasa hivi, ilikuwa tufaa sisi tukimu tuswali. Naona kuna suala. Je, tujibu masuala ama tukimu swala tuswali?
Endelea kidogo inshallah.
Tujibu masuala. Naam, yule ambaye kwamba ataka kuuliza swala njoo.
Bismillah.
Sheikh Muhammad, tukimaliza tutakupa na wewe. Pata tusikie.
Hii inakwenda kwa kina baba. Swala. Je, baba akiwa kwa mfano ni mshirikina na wataka kumwambia neno la haki, yafaa ama haifai? Mtoto kumwambia babake hii Mwenyezi Mungu hapendi, yafaa ama haifai?
Kiwa baba hana dini, ni mshirikina, hana dini, je, inafaa mtoto ni mchawi, ni mshirikina kimchawi ama ni mshirikina si Muislamu? Ni Muislamu lakini mchawi, yafanya mambo machafu ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, uchawi na shirki na yote. Idha Mtume wa sallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati', ukiona jambo baya awe ni babako ndio mimbabi aula, lakini si kwa kumtukana wala kumtolea maneno, bilhikmati walmau'izati alhasana, pole pole uende naye pole pole. Abi Huraira radhiallahu anhu arda alikwenda kwa mamake kumpa da'wa, ni kafiri, alikwenda akarudi, alikwenda akarudi, mpaka mara moja akawa amemtukana na akamtukana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilimuudhi sana siku zote akimtukana yeye, lakini leo alimtukana Mtume. Alikwenda kwa Mtume wa sallam, aliudhika, akamwambia Rasulullah, huyu leo mpaka amekutukana wewe, akaniombee na mimi Mamangu asilimu, akamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nenda ukampe dawa. Akienda alhamdulillah, akawa ametoa shahada kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Alafu muhimu, mpe dawa na muombee Mungu, mwambie pole pole, ni babako, lazima uzungumze na yeye kwa akhlaqi nzuri na umwombee Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu maratibu, nasema kwa ajili ya maratibu wote, kwa niaba ya maratibu wote. Shekhe, swali ninalouliza hili ni la jumla. Kama ulivyotueleza, mawaidha haya ni mazuri sana ya ulezi, walakini katika sisi wazee wengine wamepitikiwa kwa yote hayo uliyoeleza ya ulezi, hawakuyafanya hata moja. Na wengi katika sisi hapa wengine ni waoga, hawataki kutoa siri yao ambayo kwamba ya maana kama hii ya leo, mtu ajitoe aseme ukweli wake, mimi nimekosa, tulifanya hivi. Kwa hivyo shekhe, tutatulia hapa. Kama mtu amepitikiwa ule ulezi uliotueleza na hakufanya hata moja, sasa ataka kurudi kuyafanya yale kwa ajili ya ile familia yake, atafanya nini?
Naam, mwanadamu asiyokosa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kukosa kufanya yote hayo, hukufanya, hukumridhisha Mwenyezi Mungu, ulimuasi, ulifanya mambo ambayo si sawa na dini, ulikwenda ulikwenda mpaka ukaenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ulifika mahali fulani umekubali kujibadilisha, umeona haki ni hivi, kimbia haraka haraka, mwanzo tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo ambayo hukuyafanya. Ingekuwa kuna mahali huko hakuna wenye kukufundisha, hakuna nini, ni msituni na nini, pengine usamehewe, lakini dini iko, watu wako wanafundishwa na watu hawataki. Sasa ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuanza sasa moja kwa moja, kwanza yale mazuri uliyosikia, hakikisha umri ni mchache, waweza kuendelea hivi hivi. Man lam yadhuq, Imam Shafi'i anasema man lam yadhuq dhulla at-ta'allumi sa'atan tajarra'a dhulla al-jahli tula hayati. Ukikataa wewe sasa umekubali sijui, ukiwa hutaki kuja hata kiasi kidogo ukajifundisha, utaendelea kuwa mjinga hivyo hivyo umri wako wote. Inshallah utubie, rudi kwa Mwenyezi Mungu, zile hukuki ambazo hukutekeleza kama huzijui, mashekhe wako kufundisha, endelea kutekeleza biidhnillah alkarim.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salaam.
Ustadh Muhammad, katika maelezo yako umesema kwamba tutafute katika kuoa vijana wawe ni katika hamsu salawati, tuseme walioshika ibada. Sasa swali langu la kwanza inshallah, mara nyingi sisi nafikiri twafeli upande wa kuwa tuweza tukaamua tumepata bwana harusi ameingia msikitini, si mswaliliwa, amepiga jumba lake joho lake kubwa, na tutampisha, tutamfungisha nikaha. Kwa hivyo mwanzo wa ndoa hatujaiangalia ile umakini wa ndoa yenyewe. Kwa hivyo nafikiri swali langu la kwanza umenielewa, ni kwamba atakuja hajaswali isha, ataingia msikitini, tutampisha mbele na ataozeshwa na sheikh ama na kadhi. La pili, katika ndoa inapofungwa mwanzo itaanza kwamba anaozeshwa bwana harusi huyu kwa mahari ya 250. Urongo umepita, pengine mahari si yale. Sasa sijui hukumu zake ni vipi kuhusu swali kama hilo.
La kwanza kwamba kuhakikisha ni juu ya mzazi, wewe umemlea mtoto wako vizuri miaka yote hayo, umemfundisha swala, kufanya yote, kila kitu, waenda mpatia huyu, ikiwa yeye haswali, nimeona mwenyewe, ikiwa yeye haswali hafanyi, yule binti yako wa kike ni polepole ataziwacha, pengine aweza kuacha swala kabisa. Sasa ulipouliza bwana harusi hajakuja msikitini, aingie pengine hata ishai pengine hakusali pale pale, tuje aingie na nini, lazima tufanye bidii inshallah taala.
Ni muhimu ile swala, harusi iko na kila kitu, kuswali kwa jamaa, lakini sasa tumpe udhri, pengine isha iko mpaka alfajiri, ule kuswali kwake ataswali kwenye wakati huyo, si kwamba huwezi tu kusema kwamba ameiacha ile swala. Ataswali iko mpaka alfajiri, na kule kuswali kwa jamaa sio lazima kwamba uswali msikitini, pengine atakwenda kuswali na yule mke wake inshallah pengine. Lakini muhimu wewe kama mzazi unampa binti yako mtu, mhakikisha na dini, si tu dini peke yake. Wamuona mtu aswali sala tano peke yake kwa mwana msikitini, yule ana dini. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, tuna na akhlaqi zake ni vipi, uulize, fazawijuhu. Ya pili ni mahari. Mahari yale mkishakubaliana hapa ni yale yale lazima, hakuna hata ukaenda kule basi mimi haya, hata ukifa kwenye wiratha wako lazima yatolewe, lazima. Ukikubali. Na Mtume wa sallam alisema aisaruhunna mahran aktharuhunna barakatan, mwanamke akafanya mahari machache ni yenye baraka nyingi zaidi. Ni wale wazazi leo ni kunangana kukataa, mpaka mwanamke mmoja alimlilia babake kumwambia tufanyieni sahali. Kwa wakati ya masahaba harusi zilikuwa sahali, zinaa ilikuwa ni tabu, lakini leo harusi zimefanywa nzito na tabu kwa ajili ya mahari makubwa, zinaa ilikuwa sahali. Kwa nini ni wewe nitatoa wapi hayo? Watu huzini wengine, waliyadhu billah. Naam. Tusiwe na haraka, mpira uangaliwa 90 minutes bila shida. Inshallah dakika kidogo.
Swali langu kwamba
Naam, sawa.
mtoto anataka kuoa na wazazi wamekutakia msichana, na huyu msichana wamjua wewe ni mkora, haswali na sifa ni mzuri, lakini wazazi wako wamekulazimisha huyu msichana kuoa. Je, hapo itakuwaje?
Si lazima wewe kuwatii kwa mambo ambayo unaona yataleta madhara mbele. Moja kwa moja, kwa upole pole, zungumza na ami yako, zungumza na mjombako, muonyeshe zile proof ni hivi na hivi, haswali, ni mkora, ni mchafu. Na Mtume alisema mtafute mwenye dini, na mamangu na babangu wachana na dini, wachana na zote, mkora huyu utapata radhi zangu. Hapo pole pole utakwenda na wao. Naambia tu ndugu, lazima lakini kihikma, kiadab, kiakhlaqi, tafute yule mjombako, ami yako, amweleze, ambie mimi siko radhi, yule atakuwa mama watoto wangu na yafanya machafu, ikiwa yeye haswali afanyi, na watoto wangu watakwenda njia hiyo hiyo. Mtume alituamrisha tumtafute mwenye dini inshallah.
Shukran sana Sheikh Muhammad Abubakar. Hakika muhadhara sijui kwa nini kwa ukinoga zaidi mwisho mwisho kwa masuala, hakika zaidi watu wataka wawe wakizungumza. Siku nyingi tuwasikia watu wakitoa muhadhara wakizungumza wao peke yao masaa mawili masaa matatu, lakini naona sema msikitini tunataka tubadilishe sasa, tuanze tangu mwanzo, iwe ni watu wakijadiliana, wakiulizana na mashehe, kwa sababu naona kiu ni kubwa sana, watu wana mambo mengi watakayojua. Kama ndugu yangu Abdullah ameuliza swala muhimu sana, vipi pale mtu na kuozesha kwa shilingi 250, kisha baadaye ukienda nyumbani yule bwana harusi amelazimishwa atoe furniture, atoe begi, atoe sijui nini, atoe pesa za baba, pesa za mama. Yale yote ni hayafai, ni kwa watu kuwa hawajui dini. Yule bwana harusi shekhe, lau angefahamu sharia, basi zile 250 akizitoa angekwenda mpaka kwa kadhi akamwambia nimerekodi hii hapa, tumekubaliana ni shilingi 250, na asingelazimika kuongeza zaidi ya 250. Ni watu pia kutojua sharia. Hakika muhadhara muhimu sana na malezi ni kitu muhimu sana, na haya aliyozungumza shekhe, wallahi watu wamefaidika. Sidhani kama kuna mmoja hapa ameona tumepoteza wakati wetu. Bila shaka faida ilikuwa ni kubwa, na masuala bado naona yako, lakini mpaka imefika na robo tuogopa tusiwe tena sasa itakuwa ni taklifu kwa wengine, labda wengine wanaishi mbali. Robo naona iwe ndio maximum yetu, tusiendelee zaidi ya mbili na robo. Inshallah tutafanya bidii. Ana suala huyu bwana, sijui tupatie ama basi, naona time pia hatutaki.
Tuweke inshallah, tuweke suala tuliweke mara nyingine, na inshallah wiki ijayo tutakuwa na shekhe mwingine na masuala yatajibiwa vile vile. Yale masuala yaliyobakia inshallah tutajibu wiki ijayo. Tutaomba continue.